Ninafurahi sana gisi dolare inashuka.
Kisi niko mpangani, nilikuwa nanungunika juu nilikuwa nalipa nyumba $30. Nikishabeba mafra napata mo 92,000 au 93,000 pale nanungunika. Mimi kuleo naenda kwa mwenye napangia na ananiambia kama $30 inakuwa na 60,000. Ah, pale nasikia shangwe na vigelegele, nafurahia sana. Na ndio raha yangu mie ishuke.
Sasa masomo nayo inaleta vipingamizi. Batoto banakuwa banaenda lipa masomo, kama unamlipia $5 banakwambia uongeze makongo yulu.
Bonjour chers téléspectateurs de Esi Campagne TV Chaguo la Wengi, tunawakaribisha kwenye kipindi yetu Maoni ya Raia. Nous sommes dans la province du Sud Kivu katika mji wa Uvira, na hapa kwenye mnaona niko sur place, niko Mulongwe. Mulongwe njo ville commerciale ya mji wa Uvira. Gisi mnaniona niko deja hapa Mulongwe, na hapa Mulongwe njo ville commerciale yetu ya hapa katika mji wa Uvira, na tayari niko sur place juu ya kuongelea juu ya taux de change. Tutaongea na wachuruzi mbalimbali kutokana na taux de change gisi inakuwa kwa siku ya leo inaendelea kushuka. Gisi mnajua taux de change yetu hapa ilikuwa yulu na batu walikuwa wanakamata valeur sana dolare. Dolare ndio tulikuwa tunatumikisha sana kuzidia mafra congolais kutokana na gisi ilikuwa juu sana, lakini ghafla tu dolare inashuka. Na leo hii tuliona tupate nafasi ya kuongea na wachuruzi mbalimbali, tuongee na wazazi, tuongee na watu tofauti. Gisi tuko tunalala tunalamuka, njo vile taux de change iko naendelea inashuka. Basi tutasikiliza wengi, usitoke kando ya TV yako kabla hatujaongea na wakomersa wetu wa hapa Uvira mu commune de Mulongwe. Tuko tayari sur place na leo tutaongea na hapo uko nami mtangazaji yako dada Lucia kutoka Esi Campagne TV Chaguo la Wengi. Basi tukutanane na wachuruzi mbalimbali. Nilivambia leo niko Mulongwe na ndaongea na wafanyakazi mbalimbali juu ya sujet yetu ya taux de change kwenye maoni ya raia, na hapa niko tayari na kaka mmoja, basi atajitambulisha. Jambo kaka.
Jambo sana dada.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Sami Simo. Mimi niko operateur économique hapa Mulongwe.
Hapa tuko na operateur économique kaka Sami, naye atatuambia kidogo. Kaka, tuko hapa na question mbili juu ya taux de change hapa kwetu Uvira na Kongo nzima. Unaweza kutuambia maoni yako juu ya hii dolari kushuka ghafla?
Sawa, maoni yangu mie ni jambo mzuri sana na félicitations kwa gouvernement yetu parce que ça fait au moins miaka mingi taux iko inavarie, unasikia dolari inakuwa ma 320 315, vraiment haikuwa hali ya mzuri, mais quand même mpaka leo tunaona na matelefone humu mu Airtel Money, mu M-Pesa taux iko naendelea kushuka. Ni jambo ya mzuri sana de ma part.
Na kungambo ya wafanyakazi ama ba commerçant mbalimbali, solo utaweza sema ye hakuna kale ka changement ke kanaonekana ghafla juu ya hii effet ya kushuka ghafla?
Bon, de ma part, changement ya kuwa totalement parce que jusqu'à présent, jusqu'à maintenant, taux haiyakuwa stable. Nawaza ni ile ndo natuma na bachuruzi nabo abaya fikia mwatu ya kushusha vitu bei wala nini, parce que jusqu'à présent taux iko naendelea kushuka kila siku. Ilikuwa 235 jana, unakutana mu réseau leo ni 220. Jusque là tuyayue itasimamia wapi. Nawaza ile na ndio iko na ka perturbation juu ya vitu kusipo kushuka.
Okay, vitu havishuke na ile perturbation yenye iko yenye inaonekana, eske akutoke mafuyo fulani entre batu, mutu mwenye iko na dollar anataka kuibadilisha na kubatu ba kuirudisha juu bei zingaliki pale pale na dollar hayapata stabilité juu iko nashuka kila gisi tuko tunalala tunalamuka. Donc ile kukosa stabilité kubachuruzi na bakuuza ailete kafuyo kidogo.
Bo, hakuna fuyo zaidi, lakini niko naona problème ni moya, bachuruzi bako naomba Leo unaweza kuchanger, mtu analeta 10 dollars unampatia 25,000, kesho unakia sikia inakuwa 20,000. Déjà pale unakuwa wendo perdant. Kenye ningeomba ku gouvernement yetu ijikaze taux ikuwe stable, tujue au juste itaishia wapi, soit kudesa ou bien ku taux fulani itakuwa stable. Donc banque yenyewe ikuwa mesure kutuambia que hii ndo taux ya gouvernement ni hii, itasaidia sana wachuruzi wadogo wadogo na wale wakubwa.
Kwa niaba ya wa opérateur wote, basi wewe utaweza sema nini kutokana na hii sujet?
Kwa hii sujet yenye naweza ambia wenzetu, kama unayua taux isha shuka haiko mzuri, mtu anakiona mumanika juu anataka kuuzia vitu, unafika unamumanika no ni 250 et pourtant taux iko naende na shuka selon na gouvernement yetu. Tutembelee mu taux ya gouvernement, ile itasaidia sana population yetu ya Uvira na wengine.
Merci.
Jambo dada.
Unaitwa nani? Ujitambulishe kidogo, tuko kwenye AC Company TV.
Mie naitwa kwa jina Rafiki Roger Ruzigama.
Tunaona hapa tuko mu dépôt ya farine na vyengine, na tulikia uliza kidogo juu ya taux de change kushuka kwenu nyie bachuruzi mulipokea?
Mbo sie ku dolare kushuka tulipokea ni kitu kenye tulikuwa tunawazia juu dolare ilikuwa mu 32 33, haikuwa na msimamo. Kakuwa tunakuwa sikia tu ghafla échange naenda mu 25. Kushuka mu 25 tukafurahia. Sasa mpaka umomato ya jua inashimamia wapi? Tunapenda dolari shimame ku taux moya na moya juu bachuruzi basihombe na basikie pata échec mu makazi. Saa ingine itakuwa tunaenda mu 25, kesho mnakuja tuambia tena narudia tena ku 30, pale mnaombesha bachuruzi. Mais kama mnatuambia naenda mu 25, ishimamie ni 20,000, ni 20,000. Njo but yetu sie bachuruzi ile.
Unaweza toa basi maoni yako kulingana na ile, kama we unaweza après kusema stabilité ndio inaweza ikue, na stabilité ikikuwa ku dollar soit inashuka mwa hiyo 25 selon we au 20 na inasimamia pale, unaweza ipokea aye na unaweza sema aye kwa gouvernement yetu?
Bo ku gouvernement yetu échange kishashimama fasi moya kwa ile 20,000 10 dollars, tutafurahia sana juu bitu ule mwenye alikuwa na mapato kidogo inapatikana kwa mapato mingi kupitia échange. Pale tutakuwa na furaha juu échange iliteremka ku 20,000. Ndio tunatafuta pale kwanza ishimamie fasi moya 20,000.
Maana wewe ulikuwa unanungunika sana kuona gisi dolari iko na valeur sana kuzidia makongo yetu.
Mbo mimi nilikuwa nanungunika juu niko mpangai. Kisi niko mpangai nilikuwa nanungunika juu nilikuwa nalipa nyumba 30 dollars. Nikishabeba mafra napate mo 92,000 au 93,000 pale nanungunika. Mimi kuleo naenda kwa mwenye napangia ananiambia kama 30 dollars inakuwa na 60,000. Ah, pale nasikia shangwe na vigelegele, nafurahia sana. Na ndio raha yangu mie ishuke. Juu mie mpangai na mie nipate sifa. Na sana endelee mkazi zake.
Merci. Merci beaucoup kwa Niko na kaka naye hapa anakuwa anachuruza, naye ni mchuruzi hapa Mulongwe, naye tumsikilize kidogo. Jambo kaka.
Jambo dada.
Kaka, tunaona na wewe unauzisha sigareti, unaweza kutuambia kidogo na carburant? Okay, unaweza kutuambia kwanza jina yako kabla kuanza?
Bo, kwa majina naitwa kwa jina la Didier. Mimi niko mchuruzi actionnaire hapa Mulongwe Avenue Kale. Problème tuko nayo juu ya taux de change, taux ya dolare ni kitu mwa yenye ina perturbe situation ya sie ba mbila donc ba vendeur ambila, parce que tuko na leo tulikuwa na rangua vitu walikuwa tuoblige mpaka dolari dolari. Leo tuko naanza bebe ile dolari banakatala mpaka tuwe mafranc, wala mwenye atakwambia ulete mafranc angana kuoblige mpaka mwile taux ya 300 ile ya 30 10 dolari 30,000. Ukibeba dolari anakuoblige mpaka ongeze na ile kidogo ya yulu. Njo mpaka saa hii hatuyayua. Gouvernement tusaidie, itie taux msimamo wa taux, niambie wale wa grand commerçant bangalie kwe banaweza simamia msimamo wa taux pour que sie bachini na sie tuyue tutakuwa tunaenda rangua marchandise mu taux ya autant.
Merci sana kaka. Kaka tutamuuliza maquestions za mingi na waza yeye peke aisha expliquer problème na aisha toa amo solution yenye inafaa ipatikane ya kuambia ba grand commerçant pour que nabo bajipate. Na kwa mwisho, we hii ulipokea basi yae hii dolari kushuka ni mzuri au ni itakuwa mubaya?
Sie watu ya chini ni mzuri, daire ishuke tena sana. Tuko nalia ifike hata kudesa basi kwanza ibakilie kwa kudesa. Paske bitu vilikuwa vishaanza panda sana, walikuwa anza tutracasser sana baba ba grand revendeur aba ba grossiste.
Gisi nilikuambia leo AC Company TV itatembea sana juu ya kusikiliza maoni ya raia kwa ajili ya taux de change, na hapa niko na papa naye anauzisha carburant, tumsikilize. Jambo papa.
Jambo sana.
Uko kwenye IC Company TV chaguo la wengi, unaweza kujitambulisha kidogo?
Mimi naitwa kwa jina Naboti. Naboti Nawama. Mimi naishi Kasenga, Avenue na Kabaka.
Asante sana papa, tulikuwa tunapenda kujua kidogo kwenye hii buchuruzi yenu ya carburant na kulingana na taux de change gisi inashuka, unakuwa munaipokea selon nyie ba churuzi ya carburant badogo?
Sisi tunapata shida sasa. Tulikuwa tunaenda ku station, banatuambia kama unaenda na makongo tafuta uende badilisha dolari. Lakini kwa leo unaanza fika na dolari, bwana niuze kwa bei ya dolari, anakuambia hapana, uza kwa bei ya makongo, tafutia makongo ulete makongo. Ukimpatia dolari watu tunaya kama sisi karibira tulikuwa tunauza njo dolari, kuko bei ya dolari na bei ya makongo. Tupati niambie kwa bei ya dolari, anakuambia hapana, hatuna dolari. Ubie kama dolari anakuambia kwa bei ya ba échanger, badilisha kwa bei ya 25 par 10 dolari. Na tunajua kama na sie bwana nishakwambia bwana najua kama bei ya dolari inakuwa na bei ya makongo iko. Lakini mimi niko na dolari nipatie kwa bei ya dolari, anakuambia hapana, wewe badilisha tu makongo nipatie makongo. Ndio shida tunakuwa nayo sasa hapa Uvira.
Okay, kushuka kwa dolare katika mji wetu wa Uvira na Kongo nzima ni mzuri, lakini shida moya kama ninavyokusikiliza inabakilia kwa commerçants bakubwa juu ya stabilité yapo ya dollar, banaanza batuma mafra kutafuta mafra, donc mafra inakuwa na valeur mais seulement. Sasa unaweza kulomba nini kutokana na ile hali kama we raia, kama we mchuruzi wa carburant?
Mimi nilikuwa napenda dolari ifike hata ku 150, ndio ilikuwa vizuri. Saa Matata Ponyo alikala pale, ilikala kunonande nonanti, ilimaliza karuni miaka karuni 3 bie 5. Sasa tukafurahia sana ile wakati kipindi ya Matata Ponyo ilikuwa mzuri sana ile wakati dolari ilikuwa ishimamia kwa ile miaka, tukafurahia sana. Sasa wachuruzi sasa wanachukia sana, hatujui kama ni nini. Wanachukia dolari kushuka, na sisi tulikuwa si wachuruzi wadogo, tulikuwa penda dolari shuke. Hata kwa masomo wanatusumbua, hata kwa masomo. Masomo unaanza enda lipa mtoto nampatia na kama unalipa dolari 10 anakuoblige dolari 10 20 nani de nani 26,000 26,000 complete tena 4000 ifike 30,000. Namwambia hapana, sina hiyo kama sisi tunalipa njo dolari. Anaanza katala, wanaongeza zile franga kwa ile dolari 10. Sio kama tunalipa dolari na pale wanaiwa kama tunalipa njo dolari. Kwa maana anaweza kutuambia tena tuko naongeza tena franga kuzingine na nini ile dolari. Kama dolari ni dolari, kama unaenda lipa dolari ni dolari, kama ni makongo nalipa makongo.
Kulingana na ile hali, wewe kama raia unaweza basi kusema nini au kwa wakuu viongozi kulingana na ile hali yenye iko natokana kwa churuzi bakubwa ama kuma masomo ama wapi, wewe unaweza sema nini?
Mimi naweza sema wakubwa watusemee juu ya ile hali, kama ile dolari ikirudia hata kudesa au sasa kanti ni vizuri sana, tuko nalipa dolari and dolari. Makongo ni makongo. Kama naleta dolari ndalipa gisi ile ile to ya dolari. Hapana kunaambia juu naleta dolari, dolari nakuwa kudesa 50, unaambie waseme juu ulikuwa nalipa ku 300 nilipe ku 300. Hapana, inapaswa kubakia kwa ile dolari nalipa ile ya dolari. Na njoo mzuri watusemee kwa ile neno kabisa, inatusumbua sana.
Hii ni maoni ya baba hapa kama vile mzazi na tena pia kama commerçant ambaye anauzisha carburant. Alisema muangle mbili, muangle ya bazazi na pia muangle ya buchuruzi ambayo anaifanya, juu buchuruzi ambayo anaifanya ndio inamsaidia kulea watoto na jamaa yake yote, na ametoa maoni yake, najua ulimsikiliza na ilikuwa maoni ya maana sana.
Mie ninaitwa kwa jina maarufu jina Nabiamo Magdalena. Niko wa Mwaveni Kalehe na niko mzee, lakini ninafurahi sana gisi dolare inashuka. Ningekuwa heri endelee na kushuka. Sie bazee tulikuwa tunapata makongomani. Ukienda kuuza kitu nakutana banakwambia dolare hauna nayo. Ukienda ku dolare Banakwambia zile franga zitaenea dolari. Lakini kwa leo dolari unakuwa kwa kama na hiyo 25 unapata dolari. Mimi naona kulwangu nafurahi sana, niendelee na kushuka. Njoo hivyo. Aksanti kwa mweba kutembeza hii mikorona, sie tuseme yamu. Siku kwa siku nilikuwa nasema ningiona na mie wenyewe banasemaga na mie ningisema. Asante. Sasa masomo nayo inaleta vipingamizi. Batoto banakuwa banaenda lipa masomo, kama unamlipia 5 dolare banakwambia uongeze makongo yulu. Na sie tunajua dolare tunapatana dolare dolare, ipande isipande ni dolare. Kisha nyuma leo banakuwa banatuambia hivi ngutu tuweke kama ni di dolare, tunaongeza tena makongomani 5,000 njo tufikishe ile kiango ya mbele. Sasa ile yo kani mzuri au ni mubaya kwa guvernema? Ile ni mzuri wala ni mubaya? Sie tunaona wanatushushia dolari, tunafurahi, tutakuwa tunaemea sawa kia zamani. Sasa masomo inatuletea shida, tuongeze tena tuongeze. Sina mengi ya kusema, njoo yote hiyo, mimi niko mzee.
Jambo mama.
Jambo.
Utajitambulisha kidogo, tuko kwenye AC Company TV Chaguo la Wengi, unaweza kujitambulisha?
Naitwa Vumi na kujaga Rangula huku Kongo, naishi Burundi.
Mama, tuko na sujet hapa, tuko tunaongelea juu ya taux de change kushuka mu Kongo, na sai inakuwa ingali na shida kidogo juu ya kukosa stabilité. Na selo wewe unaweza sema nini kulingana na hili?
Sie bachuluzi ba moya tunaona biashara tuko tunabileta kulingana mafranga zilishuka sana. Uko naleta biashara sa vile ya 15 dolare, kisha unasikia mtu anakwambia ndakupatia 10 dolare. Maana kusie tunaomba. Jupa kishatoka ile 5 dolare ni ya mingi. Kusie tuko na mafamilia, kabisa tunarangua tunaleta ile vya kidogo kidogo humu mwenu, tunakutana kabisa hivi tunaikala. Tuleti kitu tena. Juu tunaona exchange iko mbaya.
Sasa exchange kukuwa mbaya, unasema we munaweza leta vitu munakia churuza mu dolari. Sasa sai dolari inashuka, tuseme kuko batu wenye abapenzi kuongelea ku dolari kulingana na gisi inashuka, bora muziane mu mafra congolais, munakuwa munafanya enyi.
Mie nilikuwa nilileta biashara yangu, ule mtu akanambi, nikamwambia basi hivi dolari tunashindwana, kumbe nipatie mafra. Akasema hapana, mimi niko na dolari. Tukashindwana vile, nikarudisha mzigo Burundi. Yeye anapenda nipatie dolari, na dolari nilikutana nikitia hata mafra ndaomba. Nikamwambia kumbe nipatie tu nini mafra. Bosi akakatala, kisha na mimi nikarudisha mzigo nyuma. Njoo vile tunaumia na sie bachuruzi badogo badogo.
Saishie huku donc mafra njo iko na valere kuzidia dolari, na njo maana pengine ulikutanana na ile shida ya kutoko pokelewa au mtu akupatie mafra yake juu ya dolare, sai haina valere Kongo, tunaweza kusema hivyo. Na we mchuruzi kutoka Burundi unakia kutana ukizibadilisha mvalere ya huku inakuwa shida kidogo. Sasa kwenu nyewe wachuruzi wa Burundi mnaweza kusema nini kulingana na ile au kubakilia benu bebiko bana bakamatia vitu?
Hii hali najitokezaga, lakini tunavumiliaga kidogo, nyuma bitakuwa tu sawa. Juu tunaumiaga, hakuna uzifanya buchuruzi bila kuumia. Piko saa tunaomba na tunafaidika. Pako siku ya kupata na siku ya kukosa. Hii hali mara mingi natokeaga. Inaanza piga desemene wala hata mwezi. Kisha mwezi ingine hali inakuwa mzuri.
Sasa selowe dolare kushuka Mkongo ni mzuri ama ni mubaya?
Ni mubaya kishuka, tunaomba seba moya. Omo inapande na kwa kuto ya mzuri. Unasikia na mimi biashara hivi binaikala.
Hii ni maoni ya dada kutoka Burundi, Bujumbura, analetaka biashara naye Kongo. Yeye anasema maoni yake dolare kushuka ni mubaya kwabo, juu boyo banakuwa bakileta biashara huku inakuwa kama vile banaomba. Utaendelea kukomante tu na we ili utoe maoni yako kupitia chaîne television yetu SC Company TV, Chaguo la Wengi. Tuendelee na kazi.
Tuko na dada hapa, naye ni opératrice économique, naye tumsikilize. Jambo.
Jambo dada.
Unaweza kujitambulisha kidogo dada?
Ndiyo, kwa majina natoka kwa jina la Christmas Esther Maombi.
Tunaona hapa uko nafaa kazi ya transfert na kulingana na taux de change gisi inakuwa sai hapa kwetu Uvira na Kongo nzima, unaweza toa maoni yako kidogo kulingana na ile hali?
Kuhusu taux yenye tuko tunashimamia mosa hapa Uvira, de ma part mie najisikia bien sana. Juu naona sasa vile piko facilité kidogo ya vie. Facilité kidogo ya vie iko hapo, na au plus tard uko najikuta dolari 10 dolari, uko na 10 dolari yako mpaka kupima ma 30,000 francs, ila inakuwa vigumu sana kupata dolari, ilikisha kuwa shida. Mais hivi nashuka, mimi najisikia fière sana malgré que piko ma difficulté mkazi, uko napata ule kilia vile iko na dolari yake mu carte simu yake ya Airtel Money, iko na ile dolari yake, ukimpatia taux juu ukienda jikuta taux yetu ya si batu ya maison, batu ya réseau na taux ya bachangeur iko différent sana. Si taux ya bachangeur njo iko pli iko yulu sana kusie sie tunashimamia mu 22 10 dollars 22,000. Akikia toa ile makuta vile mwambie utampatia 22,000, vraiment unajikuta sa vile anakupinga kwanza, anaenda akirudia tena anatakia toa mwa ile bei. Vraiment kiungambo yetu sie, malgré que bengine wanaomba piko venye hapafurahi, mimi kiungambo yangu mimi nafurahi sana kisi tunashuka, nitaweza penda ishuke mpaka m 18.
Kila mwanzo nakuwa na vigumu kidogo, ndio maana watu wanapashwa homba, na kulingana na ile stabilité gisi ya kamatika, unajikuta batu biko na aba biko na taux yabo, na nyie mimi na yo mnatumikisha sana sana taux ya banque, ndio mko munatumikisha sa vile réseau mbalimbali, na munaweza sema nini au kutoa maoni gani ili kupatikane suluhisho kulingana na ile hali yenye iko juu? Batu watakuwa wanawaza pengine, ah, huyu ananiibia taux, huyu ananiibia juu ya kukosa stabilité. Unaweza sema nini?
Selon mimi ndo nikasema tu kama ba taux isishuke tena, manke wenye itafikia bafo na stope mpaka pale pale, basi ishushe tena, mara bashukishe mara bapande, iko najikuta bamwa wanaomba, utakuwa unajua kama taux iko ku 10 dollars 25,000 wala 24,000, unakia jikuta pesa kwa kama 27, kumbe shapanda we bila kujua, unasikia? Wala wewe uko unasema dolari iko mu 23, kumbe dolari ishashuka mpaka mu 19 wewe bila kujua. Mie succès maoni ndazalomba pale batulete tu taux yenye iko réel, isishuke sipande.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tayari tulishamaliza kutembea Mulongwe na gisi nilibambia Mulongwe ndio ville commerciale katika muji wa Uvira, na tuliongea na watu mbalimbali kwenye maoni ya raia kwa ajili ya sujet ya taux de change kushuka, dolare kushuka katika muji wa Uvira na Kongo nzima. Na ni hapa ndio tunakwenda kumalizia kipindi yetu maoni ya raia. Mliwasikiliza kuhusu taux de change, kuna wale ambao walifurahia, kuna wale ambao hawajafurahia, na wengine wanasema kulingana na changamoto ambazo wanazipitia kwa sasa kwa hali ya dolari kushuka. Na ni hapa ndio tunakwenda kufunga kipindi yetu maoni ya raia. Najua ulitufuatilia mwanzo mwisho, pia usikose kujiabonner ku channel yetu, partager, pia usikose kucommenter na kutoa maoni yako kulingana na dolari kushuka kwenye mji wa Uvira. Basi tukutane kwenye kipindi kingine. AC Company TV, chaguo la wengi.